Sasa basi kwenye hizo siku wiki
Wiki mbili, siku 14.
Siku 14. Basi katika hizo siku 2, kila baada ya siku 2 huyo mdogo wako aje awe na mimi hapa, afu huyu anarudi ndani na lala wote.
Unaanza kumfundisha umalaya mdogo wangu.
Tunamfundisha umalaya.
Kwa kulala na mtu
Kwa kulala na mtu siku hizi umalaya.
Kwa hata kuna yani mtu kilala naye tu kumbe kwa malaya.
Sasa mwanaume unaanzaje kulala kitanda kimoja au chini wote mkalala peke yenu nyinyi?
Ah, utakwambia nani mkati ya mimi na nani malaya?
Huyu anaongelea ufala huu anafundisha mdogo wangu umalaya kwa sababu yeye sio mpenzi wake.
Basi sawa. Hautaki tena mimi na yeye tufanye tena, si ndio? Baada ya wiki mbili, si ndio?
Baada ya wiki mbili.
Nipumzike, si ndio?
Si ndio?
Basi mimi nilale na mdogo wako, wewe lala na Chado.
Koma wewe, ulale na mdogo wangu hiyo vipi?
We started off as close friends. Somehow you turned to my girlfriend. We used to tell each other everything. I even went
Hey! Mshua wewe.
Mbona nchiti?
Na kuchiti?
Kwani mimi nimeongea na wewe?
Na nani?
Wewe ndo mume wangu.
Ah, anakuchiti. Saa 6.
Kwa unanisaliti?
Saa ngapi jamani?
Kwa unanichiti?
Saa ngapi?
Ah ah.
Wewe bwana, mbona uko na kelele? Kwa unataka kusemaje?
Wewe kubali tu kama unanichiti.
Mimi nakubali vipi katika masuala kama hayo?
Sikubali tu kama unanichiti.
Na nakubali vipi kitu ambacho mimi sijai kufanya?
Unajua nini? Mimi nimelala huko. Wewe kelele haya kuhusu. Lala.
Nasikia na chiti.
Sasa wewe anakuhusu nini?
Ah, yes, rafiki yangu.
Kelele na wewe. Unajua nini? Nilivyolala tu pale. Ndoto yangu naona kabisa wewe umenisaliti.
Kumbe ndoto.
Sasa ndoto inakuwaga ni kweli. Kubali kama umenisaliti.
Nimechiti. Nimechiti mke wangu, nimekuchiti.
Unanisaliti.
Kalale. Tutaongea.
Yaani kweli mimi nakwambia ukia Mungu unanisaliti mimi muda wote unanisaliti.
Tatu.
Jamani, wewe ndo unamfundisha mume wangu kunisaliti, si ndio?
Mimi namfundisha kusaliti.
Siku moja uliota kabisa kwamba una date na mwenye nyumba na umelala naye kabisa chumba kimoja. Maana kwa ile ni kweli, si ndio?